Wale wako kwa broad based. Broad based Raila alituacha mpaka 2027. Mpaka 2027, hiyo bado narudia. 2027. After 2027 sisi pia kama watu wa ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga tunataka kiti ya president, hatutaki deputy. Maneno Raila Amolo Odinga hakuwa anataka deputy. Raila Amolo Odinga alikuwa anataka president. Wengine wanasema utupea kiti ati oh, deputy. Deputy gani? Sisi pia tunatoa candidate. Tunataka president. Ndio maana nataka kina Babu Owino turudi pamoja. Kama tunachagua Babu Owino kwa president ni sawa, wachana gavana Nairobi kama anaweza saidia, na tusigawe ODM ikuwe part mbili. Hakuna baba wako acha kwa part mbili. Wakina Sifuna SG bado tunakutambua kama SG. Mimi sijui kama umetolewa hiyo, hata kutolewa wewe kwako mimi sijui. Wewe bado ni SG ya ODM. Mr. Sifuna, wewe bado ni ODM SG. General Secretary ni wewe. Mimi tunajua kitu ikienda mbaya, wewe ndio mouthpiece ya ODM. Wewe Kenya umesema ni final. Mimi sijui kama ulifukuzwa, sijui. Lakini wewe tunakutambua kama nani? SG. Rudi kwetu kwe pamoja na tuendelee na ODM. Wale wazee wenye wanasema ati wengine watoke, hao wazee ndio watatoka. Na mimi nataka niwakwambie Mr. Oburu Odinga, kama unataka kuwa kama Raila, usijaribu kugawisha watu. Ati unatoka Nairobi mpaka Mombasa unaenda kutangaza vitu zako. Mimi nataka nikwambie, Sifuna Raila aliwacha kama hajamtoa akwe SG. Na kama wewe unadanganywa na mwingine uende mtoe, wewe ndio sasa utatolewa basi. Ujue wewe ni mzee, kuna miaka chache. Sifuna bado haka na miaka bado anaweza ongoza Kenya. Ndio maana tunataka tukue pamoja. Hatutaki maneno ya ukabila ati oh mara imekuwa hivi. No. Mr. William Samoei Ruto, President Republic of Kenya. Wewe haina shida, wewe una shida. Shida itakuja wakati unaenda nyumbani. Hiyo ndio wakati shida inakuwa. Saa hii na mimi nataka nikuambie maneno ya hii tear gas. Maneno ya tear gas. Na hiyo ni president. Tear gas, jameni, tear gas. President anatoa order. President mpaka wengine wanatolewa kwa kanisa jameni. Kwa nini unaombaga kweli? Na nilikuwa na wakati ile ulikuwa unataka wewe ni mtu wa kanisa jameni. Mpaka unatoa Gachagua kwa kanisa na tear gas. Are you mad? No. Ndio maana tunakwambia, wanakwambia one term. Hey, wanakwambia one term with a reason. Vitu venye unafanya inakwambia watu ni one term. Hey, vitu venye unafanya inakwambia watu wewe utaenda one term. Sababu hatuwezi ishi hivyo. Kama miaka 10 si watu watakonda sana, hata wengine watagogotwa kwa mtoni. Miaka 10 ukienda. Please, President William Samoei Ruto, change. You have to change. Change. Na kama unajua Raudini wanasema ati tutashinda na milioni 3. Nani anakuambia milioni 3 kutoka wapi? Kama Raila ndio alikushinda na wewe uliiba. Wewe sema tu wewe ni mwizi. Hey, wewe uliiba Raila. Saa hii utaona fumbi usipojichange. Fumbi. Hii Kenya si ya kabila moja ama mbili. Never and ever ati imeenda huko irudi huko. Hakuna, that's not life. Round hii itakuwa circulated kwa kila county. Hata hii katiba inastahili ibadilishwe. President inaenda one term anapea kabila ingine. Kabila ingine. Hivyo hatuna kuwa tunapiga kura. Tunajua tu raundi iko Meru, raundi iko Nyanza, raundi iko Western. Hivyo hivyo miaka 5 5 hii yote hii. Maneno ya watu wawili peke yake ni nataka kuongoza hapa Kenya tutaki. Atu tunataka ati tunaweka Kindiki, tunarudi na Kindiki. Kindiki si ni Mount Kenya bado. Na hawa wameshaongoza hapa Kenya. Tunataka raundi hii kuchange, hata tupee wote wa Western. Hata upee Turkana aongoze kwa president. Tunataka mabadiliko hii Kenya hii yetu hii. Hatutaki wale opposition wenye wana support William Samoei Ruto. Wewe support kama unajua anakupea mshahara. Lakini usisupport ati yeye ni mzuri. Wewe una support sababu ya mshahara unapata. Mtu anatoa watu kwa kanisa una support ati yeye tuko kwa broad base wewe. Ni kama wewe hujui Kenya unasema you mad, angalia hebu fanya hivi nione. Wewe Ruto amefanya saa hii hatuna kazi.
William Samoei Ruto, mimi nilikuwa nafanya wakati 2021, 2020 huko nilikuwa na kazi. Wacha Ruto aingie 2022 hapa. Hey, kazi imeenda. Ha? Hakuna, ni mtu umekonda. Mimi nilikuwa nimenona hata mlango ilikuwa ni kubwa sana. Saa hii najifinya. Eh? William Samoei Ruto, mimi nataka nikwambie ni one term bado. Tunaongelea juu ya one term. Hiyo one term na najua huwezi badilika kwa sababu imebaki miaka moja na some months ndio watu waende kura. Na hii kura wacha nikwambie, venye ulifanyia Raila sio venye utafanyia mwingine. Venye ulifanyia Raila itakuwa tofauti. Na kama unajua wewe ni mwizi unaibanga kila siku, raundi hii wewe utaibwa basi. Wewe ndio utaibwa raundi hii. Na najua waanze kujenga nchi tatu huko nje. Enda Uganda kwa Museveni akusaidia na nyumba. Uende China. Marafiki yako wakupee nyumba huko uishi. Wakati wa kutangaza hivi, fly wewe uende tu. Venye ulifanyia Matiang'i, Matiang'i uliambia wewe mimi nikiwa hivyo chini kuangua wewe usione kwa macho yangu, na alifanya hivyo. Saa hii huyo Matiang'i hiyo ndio anarudi saa hii sasa. Saa hii yeye ndio tunarudi. Ubaya sasa mwenye anabaki na mtu wa Mount Kenya mwenye amemaliza tamu yake 10, President William, former President Uhuru Kenyatta anamdanganya. Je, kama angekuwa na akili angekuja kwa hiyo ODM tuweke yeye ndani na tusupport yeye na kila kitu na basi akuwe president. Unasupport mwenye hata tamu yake ilishaisha. Yeye hataki president tena. Anatengeneza kijana yake mwenye anafanya siasa huko Amerika. Akuja hapa 2032 akuja sumbua watu na kijana ya Ruto. Bado tu si hatuoni hiyo. Saa hii wako shule moja, wao watoto wa watu wawili wako shule moja. Wako huko politics, wanarudi hapa, mwingine akuwa deputy, mwingine akuwa president. Sisi tutaongoza mpaka lini? Jameni, si tufungue macho. Matiang'i, kama unataka wachana na watu wenye kubaka vile vibaya. Nilisikia ulikuja Nakuru. Wewe unaweka watu wengine wa class 4. Eh? Ndio advisor yako. Na wewe ni msomi. Eh? Ai. Matiang'i, tunakupenda lakini sasa inafika mahali tutakurusha nje. Tutakurusha nje. Na be careful. Kama unataka kiongozi, ukuwe kiongozi hapa Kenya, you have to think twice. Usiweke watu wawili, watatu, wanne wenye hata hajielewi. Ati hiyo sasa ndio wewe. Hapa Kenya tunataka mabadiliko. Hapa Kenya tunataka mabadiliko. Na kama ni vizuri kuja hapa Nakuru. Sisi hatukufurahia wakati ulikuja hapa Nakuru. Hata unaweka mwenye anatisa watu. Unatisa watu ya nini? Nimetoka hapo mimi, niko hapa ya mwisho. Nakuru Town West. Tuko mbaya sana na kila mbunge, kila MCA, kila women rep, kila hatuna.